Tena mpenzi msikilizaji, popote ulipo, turudi kwenye mapumzikoni hapa yeah. Na ninao wageni wangu wawili hapa,
Mimi nataka niongee Kiswahili.
mmoja anatoka Nyeri County na mwingine anatoka Likoni, Kwale, huko sehemu za Diani huko.
Kwa
Na kabla tuendelee vizuri hapa, na kuna hili swali before tumalize huu mjadala wetu, kuna swali hapa limeulizwa, ni kuhusu usalama mitandaoni. Huyu anasema unalinda vipi taarifa zako binafsi kama password na namba ya simu? Huo pia ni usalama. Kwa mfano wewe uko na ni kama hiyo, ni kama neno siri, neno fiche, haustahili kuambia mwenzako. Sasa unalinda vipi?
Mbona simu na sababu unajua pin.
Unalinda vipi kama hiyo yani?
Mwenzangu
Labda mgeni wetu wa kutoka Kwale utuambie.
Ili kulinda siri yako kwenye, yaani password yako, hufai kumwambia mtu yoyote password yako.
Hufai kuambia mtu yoyote. Na unalo la kuongezea?
ipo kazi kazi kazini.
Sina.
Na kuna hili swali hapa yeah. Wanasema kuna usalama kazini pia hata shuleni. Usalama wa kazini kama gani na shuleni kama gani usalama?
Sasa
Oh, sasa usalama kazini, unapata maybe uko kwa ofisi kaa venye sahii wewe uko na kuna vitu zako umeziweka hapo, umesave, usipoweka password, unajua kazini huwa kunatokea zile chuki za chini chini, huenda mtu ako na beef na wewe, so anaweza kuja kufuta vitu muhimu kwa kompyuta yako, kuletea hasara kwa bosi wako.
wapi? Sasa utakujia hapa ofisini SP10 SP10 hapa nje ya mlango. Wewe uko wapi wewe? Ha?
So unafaa pia uweke password ndio ulinde kazi yako, ili yule mtu ako na beef na wewe asiweze ku access ile nani information zako hapo akakuharibia kazi.
EC. Ha? Uko EC? Ah, panda juu basi mpaka floor ya mwisho. Ha?
Oh. Shukran sana wageni wangu, namshukuru sana kwa kufika hapa Mvita FM.
Ningoje ama manake kwa nataka kuingia kwa ndani.
Kuweni huru sana, na hata wakati mwingine naweza kumhitaji mje zaidi kutatua hili jambo yeah.
Niko DSP10. Eh, hapo chini juu kabisa.
Na hapa wananijua kama Presenter Mrabu, nimekuwa na kipindi hiki hapa. Kufikia hapo ninasema sina la ziada, mpenzi msikilizaji, popote ulipo.
Haya, nakungoja.
Hayo yamekuwa mahojiano tu moja kwa moja kuhusu usalama kwa binadamu. Natumai umejifunza vyema mahali ulipo huko, na pia kwa njia za mitandaoni, tuseme mnapatikana wapi na wapi kwa mitandao yetu ya kijamii?
Napatikana kwa mitandao yote, ni search tu Karen CP utapata.
Oh, na mwenzangu hapo,
Utanipata
au sio? Naam, kufikia hapo sina budi la kulikunja jambo letu la siku ya leo. Endelea kusikiliza Mvita FM. Hii ndio stesheni nambari moja kote nchini na ni chaguo la wananchi. Muwe na siku njema. Shukrani.